Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Jamani, ninawashukuru sana ndugu zanguni kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Though I know watu hawashare, hawalike, ila wana comment tu kuuliza maswali. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Kadala Team, tunawapenda sana, tunawajali, tunawathamini. Good news, breaking news. Nataka nikuambie jamani, mjiandae wafugaji wapya, wafugaji wa zamani, mjiandae. Tunaingiza vifaranga Jumatatu vya broiler. Sasa twende bega kwa bega tuangalie ni mahitaji gani ya msingi tunatakiwa kuwa nayo tunapoingiza broiler wetu. Na wale broiler sasa tunapowaingiza wanatakiwa kunywa dawa gani ili kwamba twende na zero death. Utaratibu wetu ni ule ule. Zero death ndo wimbo wetu wa taifa katika Kadala TV, katika Kadala Team. Zero death ni wimbo wetu wa taifa. So jipange, kuwa tayari kabisa. Tunaingiza vifaranga Jumatatu, maana kunaelekea kupambazuka sasa. Tunaingiza vifaranga Jumatatu vya broiler. Kwa hiyo kaa chonjo, ujue tunaingiza kwa dawa gani, tutawalea kwa dawa gani. Mimi binafsi nimeandaa mfuko mmoja wa starter, nimeandaa mifuko minne ya grower. Nilikwambia vifaranga 100 wanakula mifuko mitano kasoro au minne, inategemea na bachi. Kuna bachi nyingine wanakula sana, kuna bachi nyingine hawali sana. Sasa kama wanakula sana, basi hiyo mitano itakuwa ndo sawa yake, itakuwa sawia. Lakini kama hawali sana, ule mfuko wa tano pengine unaweza usiishe. Kwa hiyo inategemea tu. Mimi kwa kawaida sipendi stress. Yaani nikishaingiza kuku wangu, nataka na chakula kiwe pale, sitaki stress kabisa. Hapo katikati nilale njaa, nile, nisile, haina shida, lakini kuku wawe smart, kuku wasiteseke, kuku wasinyanyasike. Kwa hiyo Trima Farm yetu pembeni, Ami mtoto yetu pembeni, chanjo zetu pembeni. Nilikwambia kama naona unajiona sasa umefika mahali at least umekuwa mzoefu fulani hivi, basi unaweza ukawapa chanjo mbili tu, Newcastle na Gombolo basi. Lakini kama unaona bado unachechemea, wape Newcastle wiki ya kwanza, wiki ya pili wape Gombolo, wiki ya tatu wape Newcastle, wiki ya nne wape Gombolo, unakuwa umemaliza. Lakini kama unaona ushakuwa kama Madam Rose hapa, anyway, haina shida kabisa, itakuwa ni vizuri. Wewe endelea na utaratibu ambao tunaofanya. Kumbuka, kuku lazima wapate chakula cha kutosha ili wawe na afya bora. Wape chakula cha kutosha, usiwapunje chakula, usichanganye chakula chao na pumba, usitumie booster, kwa sababu ipo siku utaishiwa mboga, utachukua wale kuku utakula wewe na watoto wako. Kwa hiyo usitumie booster. Tafadhali, tafadhali usitumie booster. Kuku hao, yani ile grower ile inawakuza sana kuku. Grower ile peke yake yenyewe inawaboost sana kuku. Wewe nenda kwa umakini tu, lisha ile starter yako mfuko mmoja, ukimaliza ile starter inawapeleka wiki moja mpaka siku 5 hivi, yani wiki moja na siku 5, wiki moja na siku 4, wiki 2 kasoro. Wakishafika hizo wiki, ile starter ikiisha mfuko ule, unapoanza grower sasa, mfuko wa pili unakuwa ni grower mpaka unaingiza sokoni, ni grower tu. Unapoingiza sokoni utaona jinsi ambavyo wanafumuka, wanakuwa kwa haraka mno. Sio kama unanielewa? Achana na mabusta, watoto wako wataumuka, watoto wako watakuwa na maradhi ambayo we mwenyewe huwezi kujua baadaye, atakusumbua, atasumbua watoto wako. Yale hayo yote ni madawa, ma chemicals, sio mazuri sana kuya nini kuyafuatilia. So mimi nakushauri usitumie booster kwa sababu ipo siku utakuwa na shida ya chakula, utahitaji we mwenyewe kula, utakula vitu ambavyo sio vizuri. Kuna watu wanatuharibia soko, nasikia watu wanatumia ma ARV, sijui wanatumia nini kuwalisha mifugo, wanatuharibia tu soko. We kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuwa mwaminifu mbele ya watu wako. Mi nakwambia Mungu atakupa tu faida. Nilikuwa nafanya hapa mchakato wa yani calculation kwamba nitatumia shilingi ngapi kwa dawa, chakula mpaka kuku wanaingia sokoni. Nitawaletea hilo somo baadaye, leo leo baadaye, kwa sababu saizi nasafiri, niko Dar es Salaam, ila naanza safari leo kurudi kwangu kijijini. Kwa hiyo nikifika tu jioni nitawaletea hilo somo. Unatakiwa uwe na mtaji wa shilingi ngapi kwa wewe unayeanza kwa vifaranga 100 mpaka unawaingiza sokoni, toka umewaingiza mpaka wanakuja kuingia sokoni, umewalisha nini, dawa umewaonyesha ngapi, unatumia jumla shilingi ngapi? Nitakuletea baadaye ili na wewe uanze kujifunza. Nikwambie, kufuga kuna faida.
Hela ipo kwenye kufuga, asikudanganye mtu, sawa? Love you so much.